Ili uwe shujaa wa maombi lazima uelewe kwamba unapigana na shetani. Kwa nini unapigana naye shetani? Kwa sababu mwanadamu alimuuzia shetani nini? Mamlaka na nguvu ya utawala. Vyote viliuzwa kwa shetani. Na shetani ili akutawale wewe, nilisema analipa kitu kinaitwa nini? Mauti. Nikasema kingine kwamba shetani anapokuwa amekupatia wewe mauti, anachukua haki yako ya kutawala, lakini pia anachukua haki yako ya baraka ambayo Mungu alikusudia uwe nayo. Kwa hiyo kila mtu uelewe, kila wakati unapotenda dhambi unampatia shetani nafasi ya kukaa kwenye eneo lako la baraka. Maanake unapotenda dhambi ujue unaruhusu shetani akae kwenye lango lako la nini? La baraka, mamlaka ya kumiliki hiyo baraka. Kama ulitakuwa ujenge alafu umetenda dhambi, umekosana na Mungu, manake ile mamlaka ya kujenga unaiuza kwa shetani. Shetani anapoleta mauti, manake anaua ndoto ya kujenga, anaua nguvu ya kujenga. Halafu hiyo nguvu ya kujenga na ndoto ya kujenga atawapatia watu wanaomwabudu yeye na wanaomsifu yeye. Shetani hajawahi kuumba chochote kizuri duniani, bali vyote vizuri alivyonavyo shetani amevichukua kwa wanadamu ambao wanatenda dhambi, ama kwa wanadamu ambao wanakosana na Mungu. Unaposikia mtu anasema alienda kutafuta utajiri kwa mganga na akaupata, usifikiri kama mganga ana utajiri. Hapana, yule mganga alichokifanya yeye, amekamata watu wenye nyota ama amekamata watu wenye utajiri kwa sababu wamekosana na Mungu, kisha akampatia huyu. Na huyu naye anaweza kuwa ameenda kwa mganga kuomba utajiri labda wa mali, lakini ndani yake ana roho ya uongozi. Ananyang'anywa roho ya uongozi, anapewa nini? Mali. Ndio maana unaona kuna baadhi ya watu wana mali nyingi lakini hawana adabu. Kwa nini? Ile nguvu ya kustahimili ama nguvu ya kukontrol mali yake aliiacha kwa mganga wa kienyeji. Tunaenda sawa mpaka hapo? Ama kuna mwingine anaenda kuzimu, anaenda kutafuta mali, anapewa kweli mali. Zile mali anazopewa hapa sio zake wala sio za shetani. Ni shetani amenyang'anya watu ambao wamekosana na Mungu akaziweka kwake. Sasa huyu anayekuja kutafuta mali kwa shetani, kile shetani anafanya, ana uwezo wa kuambia utaendesha magari, utamiliki nyumba, utaenda nchi yoyote, lakini akamzuia kuzaa. Maana yake amekamata mbegu za huyo mwanaume. Hizo mbegu za huyo mwanaume zinatolewa kuwa nini? Sadaka. Kwa hiyo shetani anachokifanya yeye, anachezesha watu wa umo umo ndani. Wewe unapewa hiki, anakunyang'anya hiki, unapewa hiki, unanyang'anywa hiki, unapewa hiki, unanyang'anywa hiki. Ndio maana usio unafurahia mtu atasema ati oh, mimi mali zangu hizi, unajua mimi najua mwenyewe nilikozitoa. Ujue kuna kitu alichokiuza cha thamani kuliko hata hizo mali alizopewa. Hii dunia Mungu alisema tuje tuzae tuongezeke. Hivi nikuulize wewe kweli kabisa, ukikaa una viwanda na mashamba na nyumba, alafu huna mke ama huna mume ama una mume huna hata mtoto, wewe ni nini duniani? Hauna lolote, kwa sababu vyote hivyo utavifaidi ukiwa peke yako, na ukifa shetani mwenyewe anachukua, na atahakikisha haufi kabla hujatoa ndugu zako kafara, mpaka uwe watu wa karibu kwanza. Wakiisha wale wa kuzitumia mali zako wakazifurahia, ndio na wewe unakufa. Nani ananielewa? Usifurahie watu ambao wana mali za kafara. Sijasema kila tajiri ana mali za uchawi. Hapana. Mungu wetu ni tajiri kuliko shetani. Wako waliotajirika kupitia nguvu za Yesu halisi. Aliyetajirika kupitia nguvu za Yesu, kumtolea Mungu haonagi shida. Haonagi nini? Haonagi shida. Ila nataka tu tuangalie mfano mfupi mdogo. Ukisoma Biblia inaonyesha wazi kwamba kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 9.
Nitasoma kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 8 mpaka wa 9. Biblia inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno.
Kisha nani alimchukua?
Ibilisi.
Nani huyo kanisa?
Ibilisi.
Akampeleka mpaka wapi?
Mlima mrefu.
Ehe.
Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu.
Akamwonyesha nini? Akamwonyesha miliki zote za nini? Za ulimwengu. Ehe.
Na fahari yake.
Ehe.
Mstari wa 9, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Mstari wa 10, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Amen.
Amen.
Ishia pale. Unaanza kuelewa hapa. Kitu cha kwanza, ili ujue kwamba mali zako shetani huwa anazichukua. Wakati shetani anamjaribu Yesu, Hapa ni wakati shetani alikuwa anamjaribu Yesu baada ya Yesu kuwa amefika maombi ya siku 40. Anamuinua juu kabisa, anamuonyesha miliki. Haijasema alimuonyesha miliki zangu, yani kwamba hizi ni miliki zangu. Ni miliki za ulimwengu. Umeelewa Kiswahili vizuri? Na ufahari wake, manake na uzuri wake. Unaweza muona mwanamke lakini usione uzuri. Unaweza muone mwanaume lakini usione uzuri wa huyo mwanaume. Unaweza uone nyumba na usione uzuri wa hiyo nyumba. Kwa kuonyesha fahari, manake alikuwa anaonyesha uzuri uliopo kwenye hizo miliki. Hizo miliki shetani alizitoa wapi? Alijua ameshanyang'anya wanadamu. Maana kwa hicho kipindi mpaka anakutana na Yesu, funguo ya mamlaka na mauti ilikuwa mikononi mwake dhidi ya wanadamu. Anaua mtakaye, anamfanya aishi atakaye. Uwe wa Mungu ama sio wa Mungu, umeokoka au hujaokoka, wakikuamulia unaenda. Vile vitu vyote ambavyo walikuwa tayari shetani amevikusanya, ndio akamwonyesha shetani, akampa sharti ngapi? Mbili peke yake. Ufanye nini? Uanguke chini. Kuanguka chini maana yake shuka, piga magoti. Sujudu maana yake muinamie. Nani ananielewa mpaka hapo? Sasa hilo tendo la kupiga magoti na kusujudu lina maana ya kuabudu nani? Mungu. Hata wewe usiwahi muangukia mtu na unamsujudia, ukisifu tu jina lake, ujue umemsifu, umemweka kiwango cha kusujudiwa. Kama unaanguka hata kama ni chini ya mchungaji, hakikisha nia yako sio kumuinua mchungaji, nia yako ni kumuinua Mungu anayetenda kazi ndani ya mchungaji. Nia ya ndani. Maana wanadamu wanahukumu wanaoyaona, hawawezi kuhukumu nia. Maana anayeelewa nia ya mtu ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Nani ananielewa mpaka hapo? Kwa hiyo leo hii lazima tunajikuta tunapata muda wa kuomba ili kwanza tuwe na mamlaka ya kupigana na nani? Na shetani. Maana shetani tayari ameshanyang'anya miliki za watu, amezifanya kuwa za kwake, na baada ya kuzifanya kuwa za kwake anawapatia wale wanaomsujudia, wanaomwabudu. Wakienda kumwabudu anachukua mali. Mfano labda najua kabisa hizi manyumba zote alitakuwa labda duniani ajenge mtu anaitwa Frenki. Anachukua hizi mali za Frenki ambaye tayari saa zingine ameshafanywa kuwa zezeta, saa zingine amefanywa kuwa kichaa, saa zingine ni maskini kapuku, saa zingine hata shule hajaenda, lakini kwa level ya umri wake alitakuwa kuwa na mali, awe ana manyumba, ana gari, ana nini. Ile nguvu anampatia yule anayemsujudia. Umeelewa mpaka hapo? Ndio sasa unajikuta kwa nini shetani anapinga kanisa? Kwa nini shetani anapinga maombi? Kwa sababu mtu anayeomba una uwezo wa kujitoa kwenye kamba zake za utumwa. Ukijitoa kwenye umateka wako ambapo yeye amekuteka na akakumiliki, zile mali zako na nguvu yako ya utajiri ambayo alikuwa ameuzia watu wengine lazima itarudi. Ndio maana Mungu anasema mtafuteni Bwana na haki yake, alafu baada ya hapo na mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Nani ananielewa mpaka hapo? Kwa mtu anayeomba ni hatari kwa usalama wa miliki za shetani. Yeyote yule ulioko hapa, ukiwa ni mtu unayependa kuomba na uko kwenye madhabahu sahihi, maana sio kila kuomba ni kuomba. Unaweza zania unaomba Mungu wa mbinguni, kumbe unaomba mashetani. Ukiwa kwenye madhabahu sahihi, kama kwenye familia yenu kuna mtu ameinuliwa kupitia uchawi na ushirikina ama kupitia nyota yako, ujue huyo mtu atakuwa ni adui yako tangu mwanzo wa siku ya kuokoka mpaka siku mtaingia kaburini. Hamtakaa mpendane. Anaweza kuwa ndugu wa damu unayempenda, unamheshimu, na yeye pia tangu umekuwa umemwona anakupenda, anakuheshimu, anakuweka karibu ili apate vya kwako kwa urahisi. Ndio maana nilitolea mfano na ninarudia tena leo, hata watu wa karibu, ndugu wa karibu, marafiki wa karibu. Ukiona una rafiki yuko tayari kukulipia kodi ya nyumba, lakini hataki kukupa kazi, yuko tayari kukupatia hela ya mavazi, lakini hataki kukupatia kazi, yuko tayari kukupatia chakula, anaweza enda shopping akakununulia kila kitu akakijaza ndani, lakini ukimwambia kusaidia upate kazi hataki, na ana uwezo wa kukuajiri na sifa za kuajiriwa kwenye ofisi yake unazo, lakini hataki uajiriwe ujitegemee. Huyu mtu fanya angalisho naye, mara nyingi sio mtu mzuri kwako. Wengine ni wazazi. Mzazi anakuambia mwanangu kaa tu, ushafikisha miaka 18 kaa tu, 21 kaa tu, 25 kaa tu, 28 kaa tu, nitakuwa unataka kuoa, hamna shida, nitakufanyia kila kitu, we kaa tu, na kujengea nyumba kaa tu.
Ujue wewe ni msukule. Unanielewa? Unaweza furahi unasema mimi napewa kila kitu. Yaani mimi nikikohoa tu napewa. Kama haufundishwi namna ya kujitafutia, ujue umefanywa kuwa nini? Msukule. Yaani wewe haujakatwa ulimi. Ni msukule unayechana nywele, msukule unayeenda saluni, msukule unajua kupaka rangi, msukule ambao unavaa suti, msukule unavaa sketi, msukule unavaa viatu vya juu, msukule unavaa viatu vya bei kubwa, msukule mwingine anaendesha hadi gari. Usipende vya bure, vya bure vinaua. Kwa lazima uanze kuelewa kwamba shetani hawezi kuja kwako kwa nguvu kubwa ili hali wewe ni kitu kadogo. Atatuma tu nguvu ndogo, na kwenye hiyo nguvu ndogo inapokuja, ujue hiyo hiyo nguvu ndogo ulionayo unatakiwa kupambana ile nguvu ndogo iliyokuja. Ndio maana wale watu wanasemaga mimi napitia majaribu makubwa. Si makubwa, ni wewe umejitoa kwenye level ya ukubwa. Kwanza napitia mapito magumu sana. Ujue wewe ni mgumu. Kwa hiyo lazima uambie Mungu kuanzia leo, ninainuliwa na kwa nguvu zako shetani hana mamlaka ya kumiliki mahali pangu. Na kuna watu ambao mpaka sasa unateswa na ufalme wa giza kwa sababu tu ya kitu hiki kimoja. Siku moja tu uinamishe kichwa chako useme nimesalenda maombi, siendi tena. Nimesalenda mambo ya Mungu, siendi tena, naenda kwa mganga. Siku nainua kichwa naenda kwa mganga, umemalizika. Baraka zako zote ulizokuwa umezikusanya kwa kipindi chote unaenda zikabidhi kupitia mganga wa kienyeji. Nilienda kwa mganga wa bei ndogo tu, aliniambia nitoe 5,000. Unafikiri alikuwa na shida na hiyo 5,000? Hana shida na 5,000. Ile 5,000 ilitumika kuwa muhuri wa vile ambavyo unamuuzia. Yaani unauza mwenyewe na muhuri unatoa wa kwako mwenyewe. Gharama ya muhuri ni yako mwenyewe. Kuanzia leo usitamani tamani tu mali za wengine. Tamani sana Mungu akuinue wewe, kwa sababu Biblia inasema fedha na dhahabu zote ni mali ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo wewe kama ni mali ya Mungu, ujue una haki ya kumiliki mali mbele za Bwana. Amen. Kwa hiyo shetani akaamua kumjaribu Yesu kwa sababu shetani alijua Yesu amekuja duniani kwa sababu ya misheni kubwa mbili. Misheni kubwa ngapi? Mbili. Pamoja na misheni zote Yesu alikuja nazo, lakini misheni kubwa ulimwenguni zilikuwa ngapi? Mbili. Misheni ya kwanza ilikuwa ni kwenda kunyang'anya funguo ya mamlaka na uzima kwa shetani. Unanielewa vizuri? Misheni ya pili ilikuwa ni kuokoa ulimwengu. Wakati anaochukua funguo ya mamlaka na kuokoa ulimwengu, huu ulimwengu ama mtu anayepomwamini Yesu anaitwa ameokolewa. Baada ya kuokolewa anarudishiwa haki ya kutawala popote. Pana mashetani mengi, pana mashetani machache, pana mashetani makubwa au pana mashetani madogo. Baada ya kuokoka, ukishapewa haki na Yesu, unaweza ingia popote na ukajikuta una nguvu na mizimu isikuangushe. Wengine mko hapo ukiona niko na kuzuia kwenda kijijini kwenu, naelewa nguvu ya kushindana hiyo mizimu haijakamilika, maana bado ungali na dhambi nyingi na unazificha. Shetani kipindi hicho alikuwa na ufalme ambao unaishi wapi? Duniani. Haleluya. Shetani alikuwa na ufalme ambao alikuwa anaishi nao wapi? Duniani. Ndio maana alimwambia Yesu aweze kufanya nini? Kumsujudia. Haleluya. Lakini kwa tendo ambalo Yesu alilifanya mbele ya shetani lilithibitisha kwamba shetani hana mamlaka juu ya Yesu. Hana mamlaka juu ya nani? Juu ya Yesu. Haleluya. Ili shetani akose mamlaka juu yako, unatakiwa uwe na nguvu ya kudhibiti njia zake ambazo ni njia za kawaida. Mimi ngoja nikwambie, sisi tuliookoka, hasa wale ambao umeamua kusimama, achana wale waliookoka kwa kuombewa. Haleluya. Wale ambao umeamua kuokoka, kumkiri Yesu, kumwamini Yesu na kumkiri, kumpokea, kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Achana wale wanaookoka kwa kuombewa. Wewe ambaye umeokoka kabisa, ujue kwamba hivi shetani anapokuja hakuji kwa vitisho. Shetani hawezi kuja mbele ya mtu aliyeokoka thabiti. Kwa nini? Kwa vitisho. Hata umelala unaona kabisa saa hizi Shetani lina jitu lina mapembe linakunyonga, hauwezi kuona. Anakuja na vitu laini, wanaenda mbele ya Yesu, anamwambia hizi vitu vyote nakupatia wewe, shuka tu chini yangu, mimi nisimame. Ndio pale unakuta una vijana kanisani wameokoka, wako very smart, wanampenda Mungu na wako tayari kufa kwa ajili ya Injili, lakini anatokea dada mmoja tu hapa hivi, anakuja kupaki V8 pale ama anapaki Range pale. Unanielewa ama hujanielewa mpaka hapo? Amepuliza perfume yake ya maana, anafika hapa anakuambia, kaka, samahani, unajua mimi nakuwa busy sana kazini, kwa hiyo ninapokuja kumuona mchungaji ninaomba namba yako ili niwe naweka booking, utakuwa unanisaidia, sipendi kumsumbua mchungaji. Hapo ukiangalia Range iko pale, ameshuka pale kiatu cha juu, nguo zimepigwa pasi. Dada kaka wa watu anakuambia hamna shida, chukua tu namba. Hiyo na mchungaji hajui. Usiku anaanza kuchatisha, umetoka kanisani? Bado. Umekula hivi? Bado. Asubuhi anaamka, hivi umekula asubuhi, umekunywa chai? Bado sijanywa chai, ndio kwanza naamka sai. Aha, sawa. Inafika saa 4, umeshakunywa chai? Bado. Mchana umekula lunch? Bado. Jioni umekula? Bado. Ah, sawa basi mimi nilikuwa nataka tu nikutumie hela ya vocha, na una njaa, anakuambia nakutumia hela ya vocha. Anakutumia hela ya vocha 50,000. Na huko kanisani hapo tunaenda sawa ama tuendi sawa? Na unasema Bwana amejibu maombi. Nilikuwa na maombi, Bwana inue uchumi wangu. Hela imeshafanya nini? Imeshaingia. Bwana asante. Na unakuja na kanisani unasema kwa kweli mimi nashukuru Mungu amejibu maombi. Siku hizi hela zinaingia tu kwenye simu yangu, Mungu amefungua milango. Hakuna vya Mungu amefungua milango pale. Ni kuzimu imekufungulia mlango wa kukutoa kanisani. Sijasema kila anayekubariki hela kanisani ametumwa na shetani. Lakini wengi wao unajikuta na unatumiwa hela saa ya kutoa fungu la kumi. Ukitaka kutoa fungu la kumi unaona nitatoa Jumapili. Ikifika Jumapili umeshakula hela zote, ulitumiwa 50,000, umebakiwa na 5,000 tu, ndio imebaki ya mwisho na ndio fungu la kumi, niende nayo kanisani. Wewe nakwambia na wewe nawe hauna hata 100. Mungu mwenyewe anajua huna hela. Kula hii, ukipata tena nyingine utatoa. Fungu la kumi haifanyi nini? Haitolewi. Kwa nini haitolewi? Kwa sababu mizimu inaelewa ukitoa fungu la kumi, nafsi iliyoanza kutekwa na huyo dada ina uwezo wa kurudishwa. Siku ya kwanza hivyo, ya pili hivyo, mara 50,000, mara laki, mara 50,000, mara laki, mara nakulipia kodi ya nyumba. Mara sasa utakuja kunitembelea lini? Naomba uje uniombee. Unajua pale nikifika kanisani pastor anakuwa busy sana. Mimi najua tuko karibu na baba yako, utakuwa na upako, njoo tu niombee. Na ukipiga hesabu zile 50,000 ushazikula nyingi. Ah, bwana we. Papa samani, nilikuwa naomba ruhusa nikanyoe. Kama ni mdada kuna kajaya anti fulani kanisani na kenyewe kadada kanakwambia samani, naomba leo nikasuke. Na ukiangalia nywele zimeraruka, anaambia tunaenda saluni mwanangu, hakuna shida. Kumbe anaenda maombi ya chumbani. Nafika karibu tu, hamna shida. Wewe jisikie tu huru. Ana unakunywaga nini? Vitu vyote unavyotaka kunywa viko tu kwenye fridge. Wewe fungua tu, hapa ni kwako, jisikie huru. Wewe ni mtumishi bwana. Umeenda kwenye domo la kuzimu. Shetani hawezi kukuita kwa kukutisha. Shetani anakuita kwa kukubembeleza. Niliwahi kuambia kwamba mwanaume ambaye haowi anajua kubembeleza kuliko mwanaume anayeoa. Mwanaume ambaye haowi, hana mpango wa kukuoa, anajua kukubembeleza kuliko ambaye ni muoaji. Anajua kukusifu kuliko muoaji. Anajua kuleta zawadi kuliko muoaji. Siku akishapata anachokitaka kwako, utaelewa zile zawadi alikupatia kwa gharama gani. Usipende zawadi za bure. Ukiona mwanaume anafululiza kutoa zawadi kila siku, anakataa kwenda kulipa mali kwenu, ujue huyu ni mwizi kama wezi wengine. Ujifanye hujanielewa. Leo anakuletea zawadi ya saa ya 100,000. Hela ya posa ni 50,000 ama 100,000 ya posa ya kujulikana kwenu, lakini anakuletea zawadi ya saa ya 100,000 kwenda kujitambulisha kwenu na kuambia tutaenda mwakani. Saa hii ndio mwezi wa kwanza, wanakuambia tutaenda mwakani. Na wewe unasema asante baby. Unaibiwa. Ni roho hiyo, ni anakamata moyo, unauza moyo kirahisi tu. Mtu anakuletea zawadi, anakuambia twende, kama uko hapa Arusha, twende Grand Maria. Unafika pale soda moja 8,000. Unanielewa mpaka hapo?
Kisha nakwambia kunywa unachojisikia. Na soda ndio ya bei rahisi kuliko vinywaji vyote. Kunywa unachojisikia. Naona una raha tu. Naomba niletee juisi fresh. Shilingi ngapi? 15,000 ka glasi kamoja. 15. Unasema nimeenda sehemu za gharama. Kwa kweli huyu ananipenda. Wewe umemalizika. Mwanaume anayekupenda anaweza kupatia zawadi ndogo sana, lakini zawadi kubwa anaiwekeza kukutengenezea heshima kwenye familia. Inua mikono juu, sema kuanzia leo moyo wangu hautadanganyika na vitu vyovyote vya kidunia kwa jina la Yesu.
Na vitu vyovyote vya kidunia kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa Shetani aliamua kumjaribu Yesu kwa sababu alikuwa anajua Yesu ndiye aliyepewa mamlaka ya kurudisha utawala wa mwanadamu. Haleluya. Yesu ndiye alikuwa amepewa mamlaka, ama alikuwa na ajenda ya kurudisha authority kwa mwanadamu, kurudisha mamlaka ndani ya nani? Ya mwanadamu. Ndio maana Yesu akasema, lolote muombalo muombe kwa jina langu, na mkishaomba kwa jina langu, Baba yangu wa mbinguni atalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana na Mwana atukuzwe ndani ya nani? Ya Baba. Unanielewa mpaka hapo? So ili jina la Yesu, kwa lugha nyepesi, sisi tunatawala kupitia kwa. Mwanzo tulikuwa tunatawala kwa sababu tu tuko na Baba wa mbinguni, lakini leo tunatawala kupitia kwa Yesu. Ukitaji jua unatawala kupitia jina la Yesu, jifanye umeokoka, alafu nenda mahali unaelewa kabisa hapo wanafanyaga vikao vya wachawi. Fika pale sema sasa mimi nimeokoka, nasali kwa Pastor Kalinga, kwa hiyo mizimu hamtaniweza, muje wote 10,000, hamtanifanya chochote. Alafu sasa hiyo umetoka kanisani, zaka hukutoa. Sasa hiyo umetoka kanisani umepitia klabu umepiga kidogo. Sasa hiyo umetoka kanisani alafu umeshadanganya. Sasa hiyo umetoka kanisani alafu umetongoza mdada wa kanisani tena muimba kwaya na unamdanganya, huna mpango wa kumuoa. Alafu sema wachawi wote mkuje. Uone kama hautaamka asubuhi huna suruali. Hiyo wamekuhurumia. Unaweza uamke huko round about. Unakaa Moshono, unajikuta huko round about ya mnala wa Mwenge kule. Utajiuliza umefikaje na uko uchi. Hakikisha kuanzia leo popote unapokwenda ujue hii miliki yote duniani kuna ufalme wa giza ulitangulia. Tumezaliwa tumekuta kuna mababu na mabibi wametambikia mashetani, wameabudu mashetani. Wakishaabudu mashetani waliuza ardhi kwa mashetani, waliuza haki ya utawala wetu kwa mashetani. Soma Biblia kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 106 mstari wake wa 35 na kuendelea.
Bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao,
Walijichanganya na mataifa wakajifunza matendo yao.
wakazitumikia sanamu zao,
Wakatumikia nini?
sanamu zao
Unaanza kuelewa kama mpaka hapa kuna watu walijichanganya na mataifa wakatumikia nini? Sanamu zao.
nazo zikawa mtego kwao.
Na hizo sanamu zikawa mtego kwa wale waliojichanganya na nani? Na mataifa. Sio wewe, sio wewe, wako waliojichanganya. Sanamu zikawa nini? Mtego kwao.
Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani,
Walitoa wana wao na mabinti zao kuwa dhabihu kwa nani?
kwa mashetani.
Kwa mashetani. Kutoa watoto kuwa dhabihu maana yake ni sadaka inayouma. Kuna mtu umezaliwa kwenye familia, baba yako ni tajiri, kumbe alitoa mimba ya kwanza ya mama yako. Mama alijua mimba imeharibika, kumbe ni baba alijua mission anayoifanya. Haleluya. Umezaliwa kwenye familia, kumbe saa zingine mama ni mshirikina, aliua mtoto wake wa kwanza, ni ametoa nini? Dhabihu. Endelea.
Wakamwaga damu isiyo na hatia,
Wakamwaga damu isiyo na hatia.
damu ya wana wao na binti zao, waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao, wakafanya Uasherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akaichukia, akachukua urithi wake, akawatia mikononi mwa mataifa.
Isha pale. Watu wanatenda mabaya. Kuna watu ambao uko kwenye familia saa hii. Sawa, umezaliwa kwenye familia. Unasema sasa mimi mbona mamangu sio mchawi, babangu mbona sio mchawi? Kumbe babako ametowesha mimba za wadada zaidi ya 15. Kwa sababu wewe ni damu moja na baba. Ujue ile damu iliyomwagika ni damu imemwagika bila nini? Hatia. Sawa? Ukiendelea kusema hiyo andiko hapo inasema nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Umeelewa vizuri? Neno nchi kutiwa unajisi, ardhi ikatiwa unajisi kwa nini? Kwa damu. Ardhi ikitiwa unajisi manake inanyang'anywa uwezo wa kutawaliwa na wale wenye haki. Sijui unanielewa mpaka hapo? Ardhi, watu wanapojichanganya, wewe mfumo wa familia ulikozaliwa, wako watu umezaliwa hapa saa hii, babu yako alitoaga kafara, mwingine alichinja mbuzi kwa ajili tu ya kitu fulani kwenye familia, akafanya matambiko. Sasa dunia ya leo unajua wanachukulia tu walokole ni wepesi wepesi tu. Sasa kwani ukiokoka, si Yesu yuko Bwana ni mwokozi wa maisha yako, kila kitu duniani umeshamaliza. Umemaliza kama hutendi dhambi. Ukitenda dhambi, waliopewa mamlaka kukumiliki umewapa nguvu. Ukianguka, waliopewa mamlaka kukumiliki umewapa nguvu. Ukikosana na Mungu, waliopewa mamlaka kukutawala umewapa nguvu. Maana usifikiri kwamba shetani akikuacha leo amekuacha kwa sababu anapenda. Hakuna mtu ambaye mapepo yanatoka ndani ya mwili wako kwa sababu yamependa kutoka. Mapepo yanatoka ndani yako kwa sababu ya oda ya Yesu. Yametoka ndani yako bila hiari yao. Yametoka kwa sababu kuna mamlaka nyingine imesimama. Kwa hiyo mamlaka iliyosimama nyingine inasababisha yakitoka yawe na wakati wa kukufuatilia, yawe na wakati wa kukusukuma ukosane na yule aliyekupatia hiyo mamlaka ya kuwaondoa. Unaweza, mbona walokole waanguki sijui nini lelele, mbona mimi nimeokoka bado maisha magumu. Jichunguze kwenye mapito yako. Ukiona we uko sawa, chunguza mapito ya waliotangulia, na hawatakwambia kwa midomo yao. Hakuna mama atakwambia nilitoa mimba. Hakuna baba atakwambia mimi nilikuwa na michepuko 15, ama nilikuwa na wafanyakazi mahouse girl hapa, mahouse girl 10 walitoka na mimba zangu na wote sijui walikopotelea. Hawezi kukuambia, ananyamaza kimya. Ndio maana unapookoka usifocus sana yaliyopita, focus sana Mungu akutengeneze wewe, alafu kupitia wewe kizazi kipya kitokane na wewe. Cha pili, focus kuto kutenda dhambi ili usifanane na waliopita. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 17.
Biblia inasema wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni.
Walipitisha watoto wao waume kwa wake wapi?
Motoni.
Wapi?
Motoni.
Ehe.
Wakapiga ramli,
wakapiga ramli,
wakafanya uchawi.
Ehe.
Wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana.
Walijiuza nafsi zao. Wako watu ambao umezaliwa kwenye familia, unajikuta babu alishauzaga nafsi yake kwa mashetani zamani, na ndio umezaliwa. Wale walionunua nafsi ya babu yako, ujue wewe ukizaliwa leo una sehemu ya nafsi ya babu yako, kwa inakuwa ina muunganiko. Kuna muunganiko kati yako na babu, kuna muunganiko kati yako na wale walionunua hiyo nafsi. Ndio maana Yesu alisema mtu akiokoka anatakiwa azaliwe upya. Kwa nini azaliwe upya? Ili kumtoa kwenye kila connection ya nafsi zilizo za kimapepo, kwenye nafsi zilizouzwa. Hasa jichunguze nafsi yako iko wapi? Iko hai? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumwamini Yesu mpaka mwisho wa maisha yako. Unaweza simama muamini Yesu ili kwamba akudhihirishie mali na tawala zako duniani. Kwa hiyo, kwa sababu watu waliuza nafsi zao, ndio maana Yesu ilimgharimu atoke wapi? Mbinguni. Biblia inasema aliacha enzi akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama utukufu wa nani? Wa mwana. Tumeona vizuri. Ile wingu la utukufu ambalo Yesu alikuwa nalo ilikuwa ni kwa ajili ya kuja kubadilisha mtazamo wa dunia dhidi ya mwanadamu.
Na wewe unayeamua kumwamini Yesu leo unakuwa mtawala kupitia jina la nani? La Yesu. Ndio maana leo nataka kila uliye na wokovu wa mchongo uamue kuokoka ukweli ukweli, ili uwe na mamlaka popote utakapokwenda. Ukienda mbele ya wachawi wakikuona, waone Yesu juu ya uso wako, waone Yesu ndani ya moyo wako, waone Yesu kwenye matendo yako. Ukiongea sauti ya Yesu ianze kusikika ndani yao, ndani yako wewe. Ukitembea watu waone kabisa kwamba wewe haufanani na wao.
Amen.
Yaani utakuwa utengenezeke mpaka saa zingine ukienda kwa wazazi wako kama hawajaokoka, wanakuuliza wewe ni wa sampuli gani? Umetokea wapi? Na wewe ulitoka kwenye hili tumbo kweli? Ningejua nimekubeba mtu kama wewe, bora ningezaa gogo. Unamwambia bahati mbaya ulinizaa mimi na nimeokoka na Yesu ni Bwana na maisha yanaendelea na nyumba nitakujengea na utafanikiwa na utakuwa na raha hata kama unipendi. Unanielewa vizuri? Sasa kuna watu ambao huwa wanajali matusi ya watu wa karibu yao. Unapookoka Mungu anakutofautisha, hauwi kama wengine. Sasa kipindi ambacho wao hawajaelewa kilichoingia ndani yako, wao na wewe hamwezi enda sawa, maana wao bado wana nafsi zilizounganishwa na mababu. Wewe umeokoka, umeunganishwa nafsi yako na Yesu, ambaye Yesu nafsi yake ni moto. Yesu ndani yake jina lake ni moto. Yesu damu yake inaokoa. Yesu nguvu yake inaponya watu. Sasa hiyo nguvu imekuingia. Ukiingia popote, waliofungwa na mizimu wanajua kabisa huyu aliyekuja anakuja kutuondoa. Lazima watareact ndani ya watu wako wa karibu. Usiogope matusi ya marafiki, usiogope matusi ya majirani, usiogope matusi ya watu wako wa karibu. Wakati unapoamua kusimama kweli kweli katika wokovu, lazima wanaweza kutukana. Lengo lao ni kuzimu inajua ikiinua sauti zao zitakuchanganya. Baki na sauti ya Yesu Kristo ambayo itasababisha uwe jasiri na uwe hodari wakati wote. Unanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo Yesu alikuja ili kuturudishia mamlaka. Wangapi wanaamini wanaweza kuwa na mamlaka tena ya kupigana na shetani wakashinda?
Amen.
Wangapi wanaamini watakuwa na mamlaka ya kumiliki popote watakapoingia?
Amen.
Kuanzia leo mimi naachilia neema juu yako, neema ya upako wa kumiliki, neema ya upako wa kutawala.
Amen.
Popote utakapoingia, nguvu ya kutawala iambatane na wewe.
Amen. Amen.
Wachawi wote wakawe chini ya miguu yako, washirikina wakawe chini ya miguu yako.
Amen.
Mungu akamwambia kabisa, akamwambia Petro ya kwamba wewe nisipoosha miguu yako sitakuwa na ushirika na wewe, wewe hautakuwa na ushirika na mimi, kwa maana ya kwamba nimepewa vyote na Baba na nimekuja duniani kuwaletea mamlaka.
Amen.
Sasa miguu yako isipofunguliwa, hii mamlaka nilionao haitatembea na wewe. Petro akasema osha mwili wangu wote. Yesu akasema no, sina mission ya kuosha mwili, nina mission ya kuosha miguu yako peke yake. Wakati miguu ya Petro ilipooshwa, wakati Yesu alipokuja kuondoka baadaye, Petro alikuwa akitembea hivi, akikanyaga chini, kivuli chake kikipitia watu, watu wanapona, ardhi inatamka uponyaji kwao, maana miguu yake ina nguvu, inatawala mahali popote.
Yes. Yes. Amen.
Ninakuombea kuanzia leo, unapotoka hapa, ndani ya mwezi tunaoingia, mwezi wa pili, Bwana akupatia hatua mbili za kushtua maadui zako. Mungu akupatia hatua mbili zitakazochanganya maadui zako.
Amen. Amen.
Nasema Mungu akupe hatua mbili kubwa zitakazoshitua marafiki zako. Kwa sababu gani?
Amen.
Miguu yako ikiwa na nguvu, utatembea mahali unajikuta kuna kitu kipya kimetendeka. Watu wengine wanajiuliza, si wewe yule tunakula wote kitimoto? Jibu ni ndio. Si wewe yule tulikuwa tunakula chakula pamoja jana? Jibu ni ndio. Si wewe yule tulikuwa tumeenda supermarket pamoja? Jibu ni ndio. Lakini leo imekuwa kuwaje? Kuna mabadiliko kwa sababu kuna Yesu ameingia ndani yako, ametakasa miguu yako, ameachilia mamlaka kwenye miguu yako, ameachilia nguvu ya utawala juu yako, ameachilia utiisho kwa miguu yako.
Yes.
Unapokanyaga ardhi inaelewa ya kwamba huyu ana mission ya kututoa hapa, lazima tumwachie ili ya kwamba atawale. Pokea neema ya kutawala kwa jina la Yesu. Katawale ofisini kwako, katawale nyumbani kwako, katawale kwenye eneo lako, ardhi yako ikakuelewe, nyumba yako ikakutambue, nyumba yako ikakuelewe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Unanielewa? Wako watu hapa ambao baada ya kutoka hapa leo unaweza usielewe kama una nguvu, lakini adui zako watakutambulisha kama wewe una nguvu.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Unaweza utoke hapo usielewe kama una nguvu, lakini adui zako watakutambulisha kama una nguvu. Bible inasema ya kwamba siku moja Mungu akamwambia Yoshua, ondoka na watu wako, vuka Yordani. Alafu baada ya kuvuka hapa mahali popote.